Petit, mambo vipi?
Mambo bien mama.
Kwema?
Ah, kwema sana.
Poleni kwa matokeo.
Ah, merci, merci, merci. Ah, merci. Ramadhan Karim.
Ramadhan Mubaraka.
Ah, merci, merci.
Umepokeaje matokeo ya leo ikiwa mlikuwa imani yenu kubwa ni ushindi wa goli nyingi leo hii?
Kwanza sio vizuri kufurahia siku ya mateso ya Yesu. Leo Ijumaa Kuu, mateso ya Yesu, sasa unataka tufurahie juu ya nini? Ehe, kwa hiyo matokeo jinsi ambayo tumepokea ndio iko na kuya, ndio tunapokea jinsi ambayo iko na kuya. Weza kodo ndio tuko napokea ambayo tuko na. Tumefungwa na timu kubwa. Hii sio na Mungu. Hawa jinsi tunaongea sasa hivi ni mabingwa, ile klabu bingwa wa dunia yeye yuko mtu ya tatu. Kwa hiyo tumefungwa na mtu ambaye yuko juu na muna timu ambayo Tanzania inaweza mfunga Ahli. Kwa hiyo tumepokea, wachezaji yote amepambana sana. Kila mchezaji ametoka jasho ya damu, kila mtu ameona. Ila sasa quality ndio iko naamua. Yeah.
Yamewaumiza kiasi gani kwa sababu nyinyi malengo yenu ni nusu fainali na uwanja pekee ambao ulikuwa unatoa matumaini ni uwanja wa nyumbani leo hii?
Unajua hizi mamachi unakuwa na mpango. Mpango nambari moja ni kushinda machi wa nyumbani. Beta. So mona sasa mpango nambari moja ndio hiyo. Mpango nambari mbili ni ukishashinda ni kulinda ile ushindi ukienda ugenini. Ila tayari mpango nambari moja ndio hii tayari tumepoteza nayo tumefungwa. Kwa tunaangalia mpango nambari mbili kuhakikisha kwamba tukienda kule na sisi tunapata kitu. Ukiangalia pia machi bado haiko naisha kwa sababu yani Simba zamani ilikuwa ikutana na Ahli hapa Taifa, Ahli anakufa. Alafu Simba ikienda kule kitu gani ambacho kinatokea? Tunafungwa matano mangapi? Ehe, magoli ebele bazobeta biso go ebele wanatupiga magoli nyingi sana. Ila ukiona sisi ndo tumekutana nao sana kutoka tano ikakuwa moya mara draw, kutoka kuwafunga sisi draw, sasa wanatufunga. Manake kitu gani ambacho niko namaanisha mama Zailisa.
Zailisa kwa nini jamani?
Si ndio jina lako?
Mimi naitwa Zaina Muhammad.
Ah, mama Zaina. Yeah. Sasa ndio kitu ambacho naona kama wale sasa hivi ni kwamba sisi Simba sisi tushaipata draw Misri, kwa sisi pia tuna uwezo wa kufunga kule kama jinsi ambao wao wametufunga. Ni watu ambao tuko nazoeana nao pamoja na quality ambao wako nao, ni watu ambao tuko nazoeana nao sana Sheli. Yeah.
Unaiona nafasi ya Simba kwa hiyo kwa namna hiyo?
Tunaenda nakwambia hivi, TUNAENDA KUPINDUA MKEKA, tunamwaga futali.
Nini kimewaangusha pengine leo hii kwa wachezaji?
Leo ni quality, wachezaji wote ilitia kizuri sana.
Nafasi zilitengenezwa lakini
Tulicreate nafasi, ndio nasema quality ndio iko naamua. Na pia pale mbele lazima tupate striker makasi.
wamesajiliwa washambuliaji wawili kwenye dirisha dogo, lakini wameingia Jobe dakika za jioni. Nadhani hawawafai au hawana makali hayo
Jobe Frede ni wachezaji ambao tulisajili kwa ajili ya kufanya kitu gani? Kutusaidia timu mwenye ligi wa ndani na ligi wa international. Ila sasa ndio jinsi ambavyo tunaongea mpaka sasa hii
kwamba hawana makali.
ndio kitu ambacho siwezi jua mama, hamuna makali.
Na unasema kwamba mnahitaji washambuliaji ambao wana makali au hasira za magoli.
Tunahitaji tupate washambuliaji ambao nafasi kama ile ambayo iko natokea, ambayo ziko natokea leo zilikuwa created, tunafunga. Lakini sasa hatu yote manake tunatakiwa tukamate mtu ambao nafasi kama ile unatokea, basi mama inakuwa goli. Kwa sasa ndio kitu ambacho nilikuwa nasema Zailisa, pale mbele lazima tuwe na striker mkali.
Mtani kesho unatazamaje mechi yake?
Sasa si msiba si unaendelea?
Msiba unaendelea.
Msiba unaendelea.
Utakuwa msiba wa nchi.
Ushakutana na ile jamani tumeshazika ila msiba unahamishiwa. Unahamishiwa.
Upande wa pili. Msiba kutokea Kariakoo unahamia.
Tunasema hivi, unachukua maiti unasafirisha Arusha. Jamani tumezika Arusha ila msiba inapelekwa Mwanza kwa wazazi wake ambao walishindwa kuya kuzika kutokana na umbali au labda wanaumwa. Ndio kitu ambao iko.
Asante sana.
Merci Sheli.